A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunasoma hadithi ya 144 kitabu cha Mukhtarul Hadith. Mtume anasema arba'u la yusibna illa bi'ajabin, mambo manne hayapatikani isipokuwa kwa maajabu. Yaani ukiona yamepatikana basi ni maajabu yametokea. Kwanza, asamtu, kuwa mtu ana tabia kukaa kimya. Ukiona imetokea, yani kukutana na mtu muda mrefu anapenda kuwa kimya, ni maajabu. Wengi wanapenda kusema. Wa huwa awwalul ibada, na hiyo ndio ibada ya kwanza. Yaani kukaa kimya ndio ibada ya kwanza. Wa tawadhu, unyenyekevu. Namba tatu, dhikrullah, wakati wote mtu anamtaja Mwenyezi Mungu. Namba nne, qillatu, kuwa na vitu vichache. Haya ni maajabu kukutana hizi sifa nne zimekutanika kwa mtu mmoja. Awe mkimya, awe mnyenyekevu, anamtaja Mwenyezi Mungu wakati wote, lakini ana vitu vichache, hana mambo mengi. Wanasema haya mambo hayapatikani isipokuwa kwa maajabu. Ukimkuta mtu ana yote hayo, kila tu shaina hana, ana vitu, ana haya, ana haya, ana mambo mengi katika maisha. Anasema Mtume, arba'atun tajri alaihim ujurahum ba'da mauti, watu wanne ujira wao huja baada ya kufa kwao. Man mata wa huwa murabitu fi sabilillah, aliyekufa alikuwa ameshikamana na fi sabilillah, baada ya kifo mambo yake huwa yanakuja. Mbili, waman allama ilma ujriya lahu amaluhu ma umila bihi, na aliyefundisha elimu huwa analipwa ile elimu yake kulingana na kazi ya elimu inavyofanywa. Leo nafundisha watoto hapo madarasa, kila wanavyojua na wao wanakuwa mashehe na wanaswali, ile amali yako haipotei, unaendelea kuwa nayo. Umeelewa? Waman tasaddaqa bi sadaqatin fa ajraha yajri lahu ma wujidat, na aliyetoa sadaka ile sadaka yake ujira wake ukawa unaendelea hata baada ya kufa kwake. Sadaka jaria, huyu atalipwa baada ya kufa kwake. Wa rajulun taraka waladan saliha fahuwa yad'u lahu, na mtu kaacha mtoto mwema akawa anamfanyia dua, anamwombea dua. Hawa ni wale watu wanne ambao ujira wao huwa wanaendelea kupata thawabu hata baada ya kufa kwao, thawabu zao zikatiki. Anasema Mtume, hadithi ya 149, arba'atu min kathrati aljanna, min kanzi aljanna, mambo manne ni hazina ya peponi. Ukiwa nayo basi umebeba ndani yako hazina ya peponi. Kwanza, ikhfa'u sadaqa, sadaka zako zinakuwa za siri siri. Mbili, kitmanu almusiba, una msiba lakini unaficha. Dhahir? Una tatizo kubwa lakini umeling'ang'ania tu. Tatu, wasilatu rahimi, kuunga udugu ni kazi ya peponi hiyo. Sawa. Wa qawlun la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, na kusema ile neno, hizi ni katika kanzul janna, ni hazina za peponi. Sasa haya mambo haya kama utayashika utaona kabisa kwamba kumbe Uislamu una kheri nyingi. Sisi tuna shida siku hizi, kuna mtu ana kheri yake ameikamatia, hata kujifunza kheri zingine ziko wapi, anataka hiyo moja hiyo, na watu wote waingie kwenye kheri hiyo moja. Mtu anasema alkhairu kathir wa qalilu fa'ilu, khairi mbona ziko nyingi, lakini ni chache ndio mnazozifanya, lakini khairi ni nyingi mno. Sasa ukiona wewe umeshika hii, wewe shika hii, lakini ukiona mwingine ameshika nyingine, kuna mtu anambia mathalan kina mama wengi kama kuoa wake wengi ni suna, saa suna ni hiyo hiyo tu. Si mtu anashika suna anayoiweza.
Ukienda kwa Ansar Sunna ndefu na ukata suruali, hiyo ndio sunna. Sunna ziko nyingi. Bwana mzuri.
Sawa sawa.
Anasema Mtume, irfa'u alsinatakum anil muslimin, nyanyueni ndimi zenu kutoka kwa Waislamu, msiwasemeseme vibaya Waislamu. Wa idha mata ahadukum faqulu fihi khaira, na ikitokea mmoja kafa basi mbaki mnasema khairi tu. Katika hali ya kawaida hutaki kunyanyua ulimi wako juu ya Muislamu mwenzako, na akifa basi mabaya aache. Anasema Mtume, irhamu minan nasi thalatha, kwa watu warehemu watu aina tatu. Tunasema lugha nyepesi, hao watu aina tatu hao unaweza ukawasomea hitima hata kama wako hai. Sawa?
Sawa sawa.
Wa kwanza, azizul qaum adhalla, mtu alikuwa na cheo akadhalilika, muombeni dua, mfanyeni hitima. Alikuwa na cheo akadhalilika, kwa sababu wengi ikitokea wanakufa. Mfano wakati ule wa marehemu Magufuli, yaani mtu anatumbuliwa akitoka pale nyumbani kwake akhera. Kwa nini? Anadhalilishwa mbele ya watu. Sasa yule vile haraka sana mkimwona kamfanyeni khitimu. Azizul qaum athalla, alikuwa na cheo alafu katumbuliwa mbele za nimtumbue, tumbua, anatumbua. Huyu akitoka na naye anakufa. Unaelewa?
Sawa sawa.
Haya Mtume anasema warehemewe. Mbili, ghaniyul qaum iftakara, mtu alikuwa na hela akafilisika, mfanyeni khitma. Yaani mkimwacha anakufa. Wa alima baina aljuhal, alafu mwanazuoni yuko katikati ya wajinga. Nilipata mtihani huo kwa kweli, nataka niwaambie kwa kweli. Ulishasikia watu wanakwambia hapa hakuna kufundisha elimu ya dini hapa, alafu msikitini. Wewe kuna kitu cha namna hiyo? Msikitini anasema hamna kufundisha elimu, hamna darasa hapa msikitini. Unafukuzwa. Yaani mimi nimepata kufukuzwa mara ngapi? Nacheka mazuri. Nilifukuzwa msikiti wa Mikumi. Kwa fanya pale darasa. Tulikuwa watu watatu, kwa mimi, Sheikh Kwangaya na Qadhi Sheikh Mnyasi. Mimi nafundisha tafsiri ya Qur'ani, Sheikh Kwangaya anafundisha hadithi, Sheikh Mnyasi anafundisha fiqh. Imefikia siku nafundisha tafsiri ya Qur'ani katika aya ya pombe, inamal khamr wal maisir wal ansab. Nasema jamani, hebu tuifafanue pombe. Katika pombe kuna vitu viwili, kuna madi na kuna sura. Kwenye elimu sasa, kwenye elimu kuna madi na sura. Madi ni ile pombe yenyewe. Sura tunapata vitu vinne. Tunapata rihul khamr, tunapata launul khamr, tunapata ladhatul khamr na muskir. Vitu hivi vinne ambavyo ni sura. Sawa? Sasa nikasema hivi, unaweza ukaikuta pombe haina kilevi na ukakuta kilevi ambacho sio pombe. Uislamu unasema kuna vitu viwili, kuna khamri afu kuna muskir. Hello? Na Uislamu umetamka pande mbili, umetamka pombe upande wake na kuna muskir upande wake. Tumekasa kulu muskirin haram, kila kilevi nini haram. Allah akasema inamal khamru wal maisir wal ansab. Unaona? Je, ni aina gani ya pombe? Ni pombe inayolewesha au isiyolewesha? Allah amesema pombe. Wala kule Naomba inna halala bayin wa inna harama bayin wa ma bainahuma umuru mushtabihati la ya'lamu kathiru minan nas. Akasema faman ittaqa shubuhati faqad istabra li dini wa irdi, aliepuka shubuhati huyo ametakasa dini na heshima yake. Sawa? Waman waqa fi shubuhati faqad waqa fi al-haram, ataingia kwenye shubuhati aingia kwenye haramu. Karai yara haula hima yushaqa yaqa fi. Sasa nasema tuangalie pombe. Sisi tuna vitu vinavyoitwa alkoholi zero au non alkoholi. Kinywaji hichi hakina alkoholi. Swali. Inasemaje alkoholi? Inasema alkoholi yake ni zero. Manake imelala. Sawa? Manake hatuwezi kusema soda, hatuwezi kutia hichi kigezo cha alkoholi. Kwa sorry. Soda hamna alkoholi. Lakini kuna hivi vinywaji vingine vimeandikwa kwamba alkoholi zero au non alkoholi, kwamba alkoholi yake imelala. Swali linakuja, umu alkoholi imo haimo? Imo, lakini kwa kiwango cha zero. Sawa? Imo lakini kwa kiwango cha zero. Kwa sababu kama ingekuwa hamna alkoholi wasingeandika zero. Sawa? Nyumba isiyokaliwa na watu utasema nyumba hii haina watu? Eh? Nyumba inayojadiliwa kuwepo kwa watu au isiyokuwepo kutokuwepo na watu ni nyumba ambayo kawaida yake inakaliwa na watu. Sasa nyumba hii haina watu. Maana yake sema watu kama wao hawapo, bidhaa zao zimo, mali zao zimo. Lakini utajadili habari ya Pagara kwamba watu wamo au hawamo. Umeona? Unapojadili kwamba alkoholi imo lakini kwa kiwango cha zero, ina maana mle alkoholi imo lakini imelala. Kwa maana hiyo mle zile sifa tatu katika sura, yani rih, harufu imo, sawa, ladha imo na rangi imo. Kwa maana kuna robo tatu ya sifa ya pombe, alafu hii robo moja imo lakini imelazwa. Kwa maana hivi vinywaji vinavyoandikwa non alcohol ni haramu ukuwepo. Darasa langu lilikuwa Jumanne. Jumanne ilikuja nilikuta siko darasani. Na hawakutaka mjadala na mimi kwa sababu yani ule msikiti unafanya biashara na hayo ndio mavitu yao. Nikafukuzwa. Nikaenda sehemu moja Morogoro. Nafundisha somo la riba. Aina gani ya riba ni haramu? Kwa sababu riba siku zote ni haramu. Unaelewa? Lakini aina gani ya riba haramu? Kwenye Uislamu riba imezungumzwa ni katika vitu vibaya kabisa vinavyoangamiza watu. Na mtaji kuingiza riba unakufa. Ni aina gani? Kwa sababu katika Uislamu hakuna halali isiyokuwa na haramu yake, na hakuna haramu isiyokuwa na halali yake. Hata shirki, kuna wakati shirki inakuwa ni halali zaidi, inakuwa ni halali na ni bora zaidi kuliko uchamungu. Kuna wakati shirki inatakiwa itumike kuliko uchamungu. Unajua?
Mfano.
Ehe. Na wakati huo tunasema shirki ndio inakuwa uchamungu mkuu kuliko uchamungu wenyewe. Mfano, Yasir, Ammar ibn Yasir alifuatwa na washirikina,
Mfano.
akaambiwa mkufuru Mwenyezi Mungu au unakufa. Akamkufuru Mwenyezi Mungu, akasema hakuna Mungu. Sawa, silikuwa shirki. Akaenda kwa Mtume, sema nimeangamia, wameniambia nisema hakuna Mungu, nimesema hakuna Mungu. Mtume anashuka, mara aya inakuja inazungumza, mwisho anasema illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innu bil iman.
Ila aliyekerwa, lakini moyo wake umetulia kwenye nini? Kwenye imani. Kilichomokoa pale nini? Ilikuwa ni uchamungu au ni ushirikina? Eh? Ushirikina ndio ulimuokoa. Alifanya ushirikina akaokoka. Mtu anakuwekea bunduki hapa, akwambia sujudia sanamu. Unajifanya una imani? Hakuna. Sujudia tu sanamu. Unasujudia sanamu, baada ya pano ondoka zako, maisha yamebaki, unaenda kutubu mbele. Kwanza hata dhambi hakuna. Yaani unamkamata Muislamu mwezi wa Ramadhani, unamkamata, ushamkamata, eti unamnywisha pombe, unamnywisha nyama ya nguruwe, ama sivyo utamuua. Alafu eti Muislamu anasema mimi sili. Pumbavu. Kula, shiba. Alafu ondoka zako. Ukaenda pale, wewe Uislamu uko pale pale wala huna dhambi. Lakini umekula nyama ya nguruwe, umekunywa pombe. Kwa nini? Kwa sababu kifo ni dhambi kubwa zaidi kuliko kula nyama ya nguruwe, kuliko kunywa pombe. Kwa hiyo Uislamu unakuruhusu ufanye ile dhambi ya nafuu, alafu ile dhambi atabeba Mungu, wewe ubaki kuwa hai, kwa sababu uhai wako utamcha Mwenyezi Mungu, utafanya mambo mengi ya ibada. Mungu anathamini hayo kuliko ila mara moja. Kwa tenda dhambi ya mara moja, uokoe maisha yako, baadaye utaendelea na ucha Mungu wako. Nasema hakuna dhambi isiyokuwa na kheri yake na hakuna kheri isiyokuwa na shari yake. Vizuri. Yote. Kwa hiyo unamsia riba. Hapawezi kuwa na riba ya moja kwa moja. Pombe hii idha takhallalat binafsiha kana halal. Yenyewe pombe bila kutiwa chochote ikigeuka kuwa siki inatumika ni siki. Kwa hiyo hakuna haramu isiyokuwa na halali yake na hakuna halali isiyokuwa na haramu yake. Nyama ya nguruwe ni haram, haram, haram. Lakini faman iturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Atakayezidiwa bila kuchupa mipaka, bila uharibifu, bila jeuri, ana dhambi ya kila nyama ya nguruwe wakati amezidiwa. Kuna sababu Uislamu haubani hivyo. Upo wakati vile vitu vya haramu sana vina nafasi kwa sababu ya kuokoa nini? Hakuna kinachothaminika kwa mwanadamu kama uhai wake. Kwa hiyo wakati mwingine watu wasipokuelewa inakuwa shida. Sasa unamwambia mtu habari ya riba, aina gani ya riba ni haramu? Umeelewa vizuri? Najua riba zote haramu. Hakuna haramu isiyo na halali yake. Ndio sheria imesema. Nikafanya ile darasa. Kaambia hivi, nataka kukwambia hata wewe. Benki ya serikali, wananchi ndio wenye hiyo benki. Benki ya serikali imetengeneza kasheria kanaitwa riba. Ile riba ukiweka ile neno ile inawaziwa Waislamu wasiende kuchukua mikopo. Wanaenda wasiokuwa Waislamu. Matokeo yake uchumi wa wote unahamia kwa watu baadhi. Kwa hiyo kama hawa wakiwa wamepata uchumi mzuri, wamefungua mabaa, mahoteli, madanguro, manake aliwasaidia kupata ile nini ni Muislamu. Sasa Muislamu ataishia kuchangia dhambi lakini si kwenye kheri. Hapana. Midhali benki na Waislamu, Waislamu walichangia kupitia kodi, wanaruhusiwa kuchukua nini? Kuchukua mikopo, lakini kwenye benki ya serikali. Unaona vizuri? Kwa nini? Kwa sababu ile pesa walichangia wao pia, na kama watasema walipe riba, ile riba wanampa nani? Mbona na wao wamo kwenye ile benki? Manake wanatoa mchango na wao wanashiriki kwenye ile benki. Kwa hapa hawezi kuwa na haramu kwa sababu ni benki ya umma. Kwa nini? Hakuna riba ya kujipa mwenyewe. Ile hela ukiingiza kule kwenye ile benki ya serikali na wewe mle pia umo. Ili itwe riba, riba ni kutoa pesa, kutoa kitu, sawa? Kutoa milki, kutoka milki fulani kwenda milki nyingine kwa mkataba wa kurejea na faida. Lakini hii milki nyingine, hizi milki mbili hazina uhusiano wowote katika umiliki wao. Ikitokea hiyo, ina maana napopeleka mali kutoka miliki kwenda miliki nyingine, halafu ilipolipwa ikalipwa na riba, na mimi sina mchango, sina maslahi kwenye ile nini, maana ni riba.
Lakini napeleka eneo ambalo mimi mwenyewe kule ninahusika. Hapa hamna riba. Na ndio maana Allah akawakataza hawa wenye mabenki. Sawa? Aliokataza nini? Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukam litakulu fariqa min amwali nas bilbatil. Msiliani mali zenu ninyi kwa ninyi, mkatengeneza sheria itakayohalalisha kundi la watu wale mali za watu wengine. Ndio kasheria kariba inawahalalisha wengine wachukue, wengine wasichukue. Allah anambia wenyewe ondoeni hii sheria ili watoto wachukue. Kwani ukisema kama bado tunachangia benki yetu ya serikali, utachukua kiasi fulani utarudisha kiasi fulani, kwani haieleweki? Wakasema kuna mudharaba na hakuna benki isiyolipa. Mathalan hizi benki zingine ambazo ni benki za Kiislamu, wewe unataka kununua gari, unaenda kwao, wananunua gari bei ya rejareja, wanakuuza bei ya jumla. Bei ya jumla hamna faida. Sasa hakuna biashara isiyo na faida. Sasa tusidanganyane. Muislamu anaruhusiwa kukopa kwenye benki ya Kiislamu au benki ya serikali, kwa sababu yeye anahusika na ile. Tuendelee. Tuko wapi?
Wa alima baina
Wa alima baina aljuhal. Na mwanazuoni alikuwa katika wasema huyu muombeni hela mrahamuni. Ndio walikuwa nimepiga pale Morogoro. Jamaa sanzi kulia msikitini. Lakini watu wote walionielewa. Sasa kumbe ni kweli. Sasa nyinyi mnakuwa maskini wakati mna majumba mjini. Unatoa kijumba chako cha udongo unapeka benki, wanakupa bilioni kadhaa. Mnajenga jengo la ghorofa 10. Mbona wakapangaji wanajamla hapa apartment na nini, mnalipa ile ule mkopo. Tari Muislamu kabaki mjini. Maghorofa mjini ya Waislamu. Kariakoo tumeuza majumba, lakini wangeingiza kwenye mikopo, zile nyumba zilikuwa za kwao, sasa wamehamishwa. Hilo ziko. Sasa ukiyazungumza haya unafukuzwa. Unaelewa? Unakufukuza kabisa na unakufukuza hawana haya. Toka. Lakini nikiona anacheka tu sasa hali ambayo inalichohali. Tunasoma hadithi ya mwisho. Asa Mtume azhad izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Tengeneza kukinai duniani Mungu atakupenda. Kinai mambo ya duniani Mungu atakupenda. Wazad ma fi aidi nasi yuhibbuka an-nas. Kinai mambo yaliyoko kwa watu, watu watakupenda. Nitoa mfano hii hadithi. Hii hadithi mara nyingi tunairudia. Mnafanya kazi moja lakini mshahara wako unawagawia. Si wafanyakazi watakupenda? Umekinai ile mali. Allah wa rasuluhu a'lam.